Sana Watanzania kwa utendaji wa serikali yetu. Ya Rabbi, endelea kuwaimarisha afya zao na umri wao na waweze kuwaelekeza na kuwaongoza Watanzania katika sura hii. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na waombolezaji wenzangu. Baada ya dua hiyo, niombe sasa nimwalike mbele yako Shekhe Walidi Omar Kawambwa, Shehe wa Mkoa wa Dar es Salaam na mwakilishi wa Mufti wa Tanzania kwa niaba ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabbal Alamin. Tuko hapa katika moja ya viwanja miongoni mwa viwanja ulivyohitari na kuchagua tuendeshe maisha yetu kwa ajili ya tukio hili adhimu, tukio la kuhuzunisha, lakini tukio la kujeruhi mioyo yetu. Mwenyezi Mungu, tunalipokea hili kwa sababu uliwahi kuyasema haya, ma asabatkum min musiba wa huwa fil kitabi min qabli an nabraha, haitokei ajali katika ajali zozote isipokuwa ajali hiyo ipo katika maandiko yako Mwenyezi Mungu, umetuambia kabla ya siku ya tukio husika. Lakini pia tuko hapa Mwenyezi Mungu kupokea tukio hili kwa yale uliyosema pia katika kitabu kitukufu, wadhakiruhum biayamillah, ulituambia kwamba tukumbushane siku za Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kuwa iko siku Mwenyezi Mungu utadhihiri ukuu wako na ufanyaji wako wa kazi, kwa sababu utatuondoshea desturi, kawaida na mazoea tuliokuwa nayo. Ndugu zetu ambao wako hapa mbele tunawaaga hii leo na kuombea Mungu ili upate kuwarehemu. Walikuwa wamezoea na desturi yao kwenda kujitafutia mkate wao wa kila siku pahala ambapo ndipo lilipotokea tukio hili. Sisi tunalipokea hili kwamba huu ni ukuu wako, hii ni mipango yako na hii ni kadari yako. Letu sisi Mwenyezi Mungu ni kuwakabidhi katika mikono na ufalme wako, uendelee kuwarehemu, kuwasamehe, kuwaondoshea udhaifu wao kama waja wako ambao wewe ndio ulikitari, vipi wazaliwe namna gani waondoke katika maisha haya. Mwenyezi Mungu, iheshimishe safari yao, lakini pia kayafanye mapana makaburi yao, vile vile wabadilishie miji miongoni mwa miji watakaoishi kwa kwako iliyokuwa bora kuliko huko walikuwa wakiishi, lakini watu bora kuliko walikuwa wakitangamana na kufanyiana nao kila siku maisha kila siku. Mwenyezi Mungu, mengi tunayo katika vifua ambayo hatuwezi kuyataja yote kwa vinywa na ndimi zetu, lakini kwa kuwa wewe ni mkwasi, unaelewa na unajua kila kinachotokea, tunakabidhi miili mbele ya ufalme wako, mbele ya huruma zako, mbele ya maghfira yako. Tunakuomba haya kwa baraka ya mitume yako, tunakuomba haya kwa baraka ya vitabu vyako vitukufu, lakini tunaomba haya kwa baraka ya watu wema na sisi pia ambao tumejeruhiwa kwa hili. Mwenyezi Mungu, endelea kutupa subira na usitunyime malipo ya machungu haya kama ulivyoahidi katika vitabu vyako vitukufu ya Rabb. Lakini wote ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walijitoa katika kujitahidi ili wahakikishe ndugu zetu hawa waendelee na maisha yao kwa kuwarudishia maisha yao, pia nao usiache kuwalipa kwa wema wao, kwa juhudi zao, ikiwemo uongozi mzima wa serikali yetu kuanzia mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini waziri mkuu pamoja na makamu wa rais na wale wote ambao walifanya jambo hili katika ngazi za mkoa wetu, akiwemo mkuu wa mkoa, lakini mawaziri ambao walijitoa pamoja na wabunge ambao nao walijitoa. Ya Rab, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Umetuambia tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na waombolezaji wenzetu wote tulioko hapa. Baada ya kupata dua na sala ya ufunguzi, naomba sasa nimwalike mbele yako Daktari Jim Yonazi, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, ili aje kwa ajili ya utambulisho wa viongozi waliopo eneo hili pamoja na waombolezaji wengine. Karibu sana Dokta.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mliopo, viongozi wote wa dini, ndugu wananchi, nawasalimu nyote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuturuhusu kusimama katika nyakati hizi, hata nyakati ambazo mioyo yetu imejawa na huzuni na uchungu mwingi kwa kupoteza ndugu zetu hawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika nyakati hizi pia. Lakini pia napenda nikushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuendelea kutuongoza na kutupa moyo wa ujasiri kulikabili tukio hili ambalo ni gumu lenye kuhuzunisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Lakini pia tunatoa pole kwa ndugu zetu wote na jamaa, marafiki na Watanzania wote ambao wameguswa na jambo hili, na baadhi yao ndio hao walioko mbele yako. Ndugu zetu tunawapa pole sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu nifanye utambulisho kidogo kwa viongozi mbalimbali ambao wamejiunga pamoja nawe katika tukio hili. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Idi Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tambua uwepo wa Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Afya. Tambue pia uwepo wa Mheshimiwa Daktari Selemani Said Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tambue pia uwepo wa Mheshimiwa Zainab Katimba, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Abbas Mtemvu, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na viongozi wote wa chama waliopo. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Daniel Sillo, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Nitambue uwepo wa Daktari Islam Seif Salum, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar. Nitambue pia uwepo wa ndugu Ali Gugu, Katibu Mkuu wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Nitambue pia uwepo wa ndugu Mohamed Abdullah, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tambue pia uwepo wa Daktari Grace Magembe, Naibu Katibu Mkuu wa TAMISEMI. Tambue uwepo wa ndugu Rogatus Mativila, Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI pia. Tambue pia uwepo wa ndugu Amon Mpanju, Naibu wa Katibu Mkuu wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tambue uwepo wa Daktari Toba Nguvila, Katibu Tawala wa Mkoa wa Dar es Salaam. Naomba nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wote waliopo hapa. Nitambue pia uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya wote ukiongozwa na Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala. Naomba nitambue uwepo wa Brigadier Jenerali Hosea Ndagala, mkurugenzi wa idara ya management ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Tambue uwepo wa Profesa Tumaini Nagu, mganga mkuu wa serikali. Pia nitambue uwepo wa ndugu Makame Khatib Makame, mkurugenzi mtendaji Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar. Nitambue pia uwepo wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.